Haiwezekani golikipa mtu unaenda golikipa mpira unaenda huko unatoka mapema. Unaenda huko unatoka mapema. Wai tupoteka.
Ni mechi iliyobeba hisia kubwa za mashabiki na wadau mbalimbali wa soka hapa mkoani Ruvuma. Matarajio ilikuwa ni kuona timu ya Simba ikitua hapa Songea, lakini kwa matokeo ya goli la 1-1 hadi dakika 90, licha ya timu ya Majimaji kutangulia kufunga dakika ya 18 kipindi cha kwanza na timu ya Stand United kutoka Shinyanga kuja kusawazisha kipindi cha pili dakika 29, ndiyo iliyopelekea timu ya Majimaji kutolewa kwenye michuano hii ya FA baada ya kukubali mikwaju yote mitano kuingia kwenye lango ya timu hiyo, huku Stand wakifanyikiwa kuokoa goli moja.
Kwenye matuta lawama zangu ziende kwa kipa. Kipa anasimama kama msumari.
Na aliyoenda kupiga penalti, anaenda kupiga penalti ya kisharobaro. Umeona? Unaenda kupiga penalti ya kisharobaro. Unaenda kutoa, ametuumiza. Umeona? Ametuumiza. Na huyu nani kocha wetu, huyu kocha anamjua kipa wetu huyu yupo mzuri kwenye nani tu kwenye move, sio kwenye penalti. Kipa kwenye penalti yupo. Na muda anajua muda umeshaisha, anashindwa kufanya hesabu, ampange kipa mwenye penalti, anamwacha kipa yule yule. Sasa anakuja anatuumiza, sisi tunaumia.
Mwalimu wa Stand United anasema sasa ni zamu ya Simba kuwaonyesha Stand inapopatikana, licha ya kukiri kuwa timu ya Simba ni miongoni mwa timu bora katika michuano hiyo.
Kimsingi sisi kama Stand United tunawaheshimu Simba kama timu kubwa, timu bora, lakini tutajipanga na waahidi wana Shinyanga na Watanzania kwa ujumla, tutajipanga na tunaweza kumbiti Simba sisi kama Stand United.
Lakini ikumbuke kwamba Majimaji tangia michuano hii ianze ni kwa mara yao ya kwanza kufika 16 bora, hivyo kutolewa kwao bado wana historia na michezo hii. Kutoka katika viwanja hivi vya Majimaji hapa manispaa ya Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.